Kwa hiyo tunaamini mpaka tutapofika mwezi wa 12 tutakuwa tumekaa vizuri. Hapo tunaweza tukazungumza sasa kwamba sasa hivi Hii ni asilimia 80 ya kile ambacho mwalimu anakitaka.
Kwa hiyo asilimia 80 tu hii. Kuna asilimia 20 zinatafutwa.
Ile tufike 100 hapo tuanze kupambana zaidi.
Bado Dodoma Jiji kwenye namba nilikuwa naangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba mmeposti head to head kwamba Dodoma Jiji kabla mchezo leo mlikuwa mmekutana nao mara 8 na zote mmeua, hawajawahi kupata sare hata mara moja. Leo mnawapiga mchezo wa 9. Tuseme uwanja huu kwa Dodoma Jiji na uwanja vingine vyote ni timu ambayo mnaimudu sana.
Na kama nitakuwa sikosei takwimu zangu, goli la leo litakuwa goli ya 17 kuwafunga, na wao wamefunga goli 2 Na goli 2 hizo zote tumefungwa na mchezaji mmoja yule Mkandala yule.
Tu.
Yeye yote. Yule ametufunga goli 2 katika hizo goli 2 kama takwimu zangu.
4-2, kuna mchezo mmoja ulisha 4-2 au
zote ilikuwa 4-1 na nyingine nafikiri 2-1 au kama sio 3-1. Kwa hiyo wao wametufunga goli 2 tu na hizo zote 2 amefunga Mkandala. Lakini sisi tutakuwa tumefunga goli 17. Lakini katika goli 17 hizo uwanja huu tumepata ushindi wa goli 1-1, isipokuwa mchezo mmoja, mechi moja tu tushinda goli 2 hapa. Kwa hiyo hapo ni mwendelezo wa goli 1-1. Leo tumeshinda goli 1 kwa Ahoua. Mechi iliyopita ilikuwa goli 1 Kobran, na mechi iliyoisha kabla hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Jean Otos Bareke ndo anaanza kazi. Yeye na Sawadogo walifanya kazi hapa akapata goli. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambao tunapata matokeo katika uwanja huu ndo, lakini hao wakija kwa Mkapa wanakuwa 4, wanakaa 3, kawaida kabisa.
Kabla mechi ya Simba na Dodoma Jiji kuna kuwa na tension kubwa. Yaani ni kama inaonekana ni mechi fulani hivi ngwadu. Na maana ndani matukio ya kadi nyekundu au kupata majeraha, na mkumbuka Kennedy Juma alipata majeraha kama sikosei, Sako alipata majeraha. Mechi ya Simba na Dodoma ni kama ngwadu sana kabla ya mchezo na mchezo wenyewe hata unavyochezwa. Hata leo tumeshuhudia matukio ya mwamuzi kusukumwa sukumwa. Unafikiri inapelekewa na hisia gani mpaka inakuwa hivyo?
Kama unavyozungumza, hii ni mechi ya tisa, mechi ya tisa na Dodoma wamekuwa wakipoteza mechi moja zote. Kwa hiyo huko mwanzo walikuwa wanakuwa kawaida kawaida. Ilipofika mechi ya 5 watu wazee wabadilike. Kwa nini hii mechi ya 6 wanatufunga tu? Kwa hiyo wanakuja kwa hiyo kwamba hapana, sisi sio wanyonge, hapana. Kwa hiyo wanajikuta kwenye mpira wanashindwa. Yaani wanajaribu kila namna kuhakikisha kwamba waweze kupata matokeo, lakini sio kwa nia mbaya na nia na wao kupata matokeo, kwa sababu haiwezekani kila siku tunafungwa sisi, kila siku.
kila namna wanajaribu
Kwa hiyo ndio inafanya mechi ya Simba na Dodoma kuwa katika hali hiyo unayozungumzia.
Yaani chachu. Na nyinyi mkijiandaa mnajiandaje na hii mechi?
Hapana, Sisi tunajiandaa kama kawaida tu kwamba tumemaliza mechi na Azam, tunaenda kucheza mechi na Dodoma, kwa sababu Azam wanavyocheza si tofauti na Dodoma wanavyocheza.
Nyinyi uongozi wa Simba.
Uwanja tuliochezea na Azam sio uwanja ambao tunaenda kuchezea na Dodoma. Kwa hiyo tukimaliza mechi moja tunaenda kujiandaa. Kama hivi tumemaliza kucheza na watu tunaenda kujiandaa kuhusu Coast. Hatuwezi kusema tukacheze kama tulivyocheza Dodoma, kwa sababu Coast na Dodoma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hivyo ndio sisi tunaendea mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi, na tunaamini na wao hivyo hivyo. Mechi iliyopita hawakucheza kama walivyocheza leo, lakini kwa sababu walikuwa wanajua wanakutana na Simba ni timu aina gani, walifanyia kazi yale, leo ndio wamekuja kucheza hivi. Kwa hiyo naamini hicho tu.
Hamuongezi fungu la posho mkiwa mnakutana na Dodoma?
Na sisi posho zetu ziko standard. Sio aina ya timu ile kwamba leo umeamka unaongeza hiki, kesho unaamka unaongeza hiki, hapana. Simba tushavuka huko, sisi ni 5 star team. 5 star team una standard zako zinaendelea vile. So unakumbuka leo hivyo, hapana.
Mnaongea nini na wachezaji wenu wageni ambao ndio mara kwanza kuja kwenye Premier League na kuja Dodoma? Nyinyi kama management huwa mnawaambia nini wachezaji wapya ambao ndio mara yao ya kwanza wanakuja uwanja huu na rekodi za mechi ya Dodoma na Simba inavyokuwa?
Hatuwapi rekodi. Ligi ya Tanzania ni ngumu tu, sio Dodoma. Popote tunapocheza Simba tutakutana na ugumu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ukifuatilia mechi zetu zote hata za mikoani zinakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaambia kama mmekuja kwenye ligi namba 6, haijapewa namba 6 kwa kupewa, ni kweli ligi ngumu. Kwa hiyo kila mchezo kwetu ni finali. Na wao wanajaribu kuona kadri tunavyokuja airport mapokeo yetu, akifika hapa uwanja wanajua kama kila finali. Kwa hiyo sio hii tu, hicho tunaendelea kuwajenga kila siku kwamba kila mechi kwetu sisi ni finali.
Bwana kocha wa Simba kila namwangalia mechi ya 3 mfululizo sasa hivi atulii. Ni mtu ambaye anahamasisha sana, anajaribu kuwakumbusha vijana wake matukio yake. Yaani yuko na hisia kali sana akiwa kwenye mchezo. Wewe nyinyi mpo naye karibu mazoezini. Ila akiongea na si waandishi yuko cool sana. Lakini akiwa kwenye touch yake ile huwa ni mkali kidogo kwa kukumbusha wachezaji. Huyu ni kocha namna gani nyinyi mko naye karibu sana? Kwa tabia alivyo.
Ya, tabia kama hivyo unavyozungumza akiwa na waandishi na sisi tunavyokaa naye kama hayuko kwenye kufundisha ni mpole sana kama unavyomuona, lakini akishakuwepo kwenye kazi ile ni hivyo, kwa sababu anachokifanya hapa kutaka kuhakikisha yale majukumu na yale vitu ambavyo ameelekeza watu viendelee vifanyike hivyo. Kwa hiyo anapokuwa kwenye kazi anakuwa hivyo, lakini tofauti nje ya hapo ni mtu mmoja mtaratibu sana kuliko unavyofikiria.
Bwana, basi mnawanyima watu raha.
Nyinyi mnashinda na mna furaha, kuna wengine wanashinda na hawana furaha. Unaambia nini wana Simba kuelekea msimu huu, ndoto ya ubingwa ipo hai?
Ya, kimsingi sisi Simba ni timu kubwa, timu kubwa. Sasa hatuwezi kuwa tunashiriki ligi kuu ya nchi alafu tukasema kwamba ndoto ya ubingwa hakuna. Sisi tunaenda kupambana kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Kila msimu sisi ndoto yetu ni kuchukua ubingwa. Kila msimu ndoto. Kwa hiyo tukuchukua mwaka jana, tukuchukua mwaka juzi, lakini ndoto ilikuwa hiyo. Sio uongo na sio siri. Haijalishi tulikuwa na kikosi cha aina gani, haijalishi ilikuwa vipi, lakini ndoto ilikuwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hicho kinaendelea na hiyo ndio utakuwa mwendelezo kwamba tunahakikisha kwamba tunakwenda kugombana kuhakikisha tunatetea ubingwa, tunachukua ubingwa ambao tumepoteza kwa kipindi kirefu. Hiyo ndio hicho. Kwa hiyo wapenzi wa shabiki na Simba watusupport, wanaendelea kusupport kila siku bila kujali matokeo. Sisi tunataka tupambane mechi kabla ya mechi, mechi kabla ya mechi, mechi kabla ya mechi mpaka mwisho wa siku tuwe mabingwa.
Ratiba ngumu sio ngumu?
Hamna kitu kigumu kwa sababu sisi kazi yetu ni kuandaa mechi kucheza. Yaani sisi kazi yetu ni kuandaa timu, wachezaji waweze na uwezo wa kuweza kucheza. Kuna watu kazi yao kupanga ratiba. Kuna vigezo, taratibu ambavyo wanavifuatilia kupanga hii. Kwa hiyo kuweza kusema ratiba ngumu sio ngumu, tutakuwa tuwatendee yake kwa sababu na wao wamekaa wameangalia kuona hii inaweza kafaa. Kwa hiyo tuwaache wafanye kazi yao na sisi tufanye kazi yetu ya kuandaa timu tuje kucheza. Tuache excuse ambazo zinaepukika.
Bila shaka usiku huo ulali Dodoma.
Hapana, kwa siku nita Dodoma kwa sababu mechi inayofuata ni tunacheza nyumbani. Kwa hiyo najua panga langu liko wapi, kichukua tu natoa basi. Kwa hiyo nita Dodoma inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, kesho asubuhi tutaondoka kurudi Dar es Salaam.
Bwana, mimi niseme shukrani kwa time, lakini pia hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru sana.